Ya uturiri tamaswa. Bwana, noma sana.
Yeah.
Umesikiliza joint ya kwake mtu mzima anaitwa Billions TZA. Na dai bana, Moshi vipaji vipo bana. Vipaji vipo bana. Mzee baba, mambo vipi?
Mhm.
Mambo poa brother.
Uko freshi?
Fresh kabisa.
Bana, hiki chuma hebu pita nacho hapa mwanangu kwanza tukusikie.
Yaliyomo yamo.
Kilo safi kabisa yani.
Mhm.
Washanitenda mengi mabaya nimeyaona, washanisema mengi mabaya nimesikia, washanitenda mengi mabaya nimeyaona. Ipo siku Mungu Baba ameiweka, ipo siku Mungu Baba ameitenga, ipo siku Mungu Baba ameiweka, ipo siku Mungu Baba ameitenga. Nasema ipo siku,
Ipo siku.
Wewe
ipo siku yangu, nasema ipo siku,
Yeah. Aha.
mama, ipo siku.
ipo siku yangu,
Okay.
ipo siku na mie ntazipata, iko siku na wewe utazipata, iko siku na wewe utazipata, iko siku na mie ntazipata.
Aha. Okay. Sema tena.
Oyawe tumetoka fawe, oyawe tumetoka mbali sana.
We. We. Okay.
Wanangu kama unakula kwa jasho cheza kidogo, mwanangu kama unakula kwa jasho cheza kidogo, wanangu kama unakula kwa jasho cheza kidogo, wanangu kama unakula kwa jasho ruka kidogo.
Cheza kidogo tena. Cheza kidogo twende. Kidogo. We.
Mama.
Bwana, noma sana mwanangu, kama unakula kwa jasho. Good news tu pia tuko na msanii kutokea hapa Moshi Kilimanjaro anaitwa Billions Dollars na umesikiliza hii ngoma yake bana, hii inaitwa Ipo Siku.
Mhm.
Tuanzie kwenye muziki wako ndugu yangu. Ipo Siku ndo kazi yako ya kwanza ama kuna kazi nyingine pia ambazo ushazifanya nyuma? Kwa sababu nimekufahamu pia kupitia hii Ipo Siku.
Kama mbili, lakini sikubahatika kuzipost kwa ajili ya changamoto za hapa na pale.
Yeah.
Mhm.
Lakini toka 2022 nilirekodi ndo nikaacha, nikastopisha.
Mm. Mm.
Toka 2022 nikaanza kujifunza muziki hivyo hivyo nini.
Yeah.
2025 nikarudi kwenye game baada ya kumaliza form 4.
Yeah.
Yeah. Ndo nilivyomaliza nini nikajifunza muziki zaidi, nikajua hapa na pale nini, nikajua maisha ya mtaani nini, nikawa nimeyapitia kidogo kwa ile likizo nini.
Oh. Mm. Yeah. Yeah.
Mwisho kanikaa kichwani nini. Basi nikaingia tena studio, nikarudi tena mjengoni kwenye game ya muziki. Baada ya hapo nikaingia studio kwa Wise Bad, nikadondosha mzigo.
Ah. Mm.
Yeah.
Na umezungumzia.
Nakumbuka nilianza muziki nikiwa baby class, shule ya Mawenzi primary kule Rombo
Mm. Okay.
Mhm.
kule.
Uh,
Yeah. Nikawa nimeanza muziki 2012.
uh,
Watu walikuwa wana inspire kwenye mambo ya muziki, kunisukuma hapa na pale nini, marafiki nini. Naingia vijukwani pale naimba nini, kwenye debates naua nabamiza nini, mtaani naua, naenda kwenye mapati naua, umeona.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Ndo sasa tu ile kuni influence nini, mwisho wa siku nikagundua kipaji changu ndo hiki.
Yeah. Aha.
Yeah.
Noma sana. Na wakati pia unafanya, nani ambaye alikuwa anakushika mkono hasa anakuambia kwamba bana wote hata nyumbani pia anazungumzia kwenye issue ya mziki na masomo, labda pia nyumbani wazazi ilikuwa imekaaje?
Yeah. Makini soma mwanangu, hivi vitu bado.
Mm.
Ona wenzako kule alianza kitambo lakini walikuwa washasoma kidogo, angalia wasanii wakubwa sasa hivi wana elimu zao nini.
Mm. Yeah.
Nikamwambia sawa mama, lakini kipaji changu ndio, hata kama nasoma nini, of course naweza pia nikabamiza na nini na kwenye muziki.
Mm.
Kikubwa tu muda masomo na muda muziki ni niweke.
Mm. Okay.
Yeah.
Ni muziki.
Noma sana. Mm.
Bongo Flava mimi ndo nafanya.
Na nitakupongeza kwenye hili, umekuwa msanii wa kwanza Kilimanjaro kufanya aina mziki huu hapa.
Mhm.
Nikizungumzia yeah.
Kama nini wasanii kama wale akina Saviola Vibes, umeona.
Yeah.
Sasa ile beat zao nilikuwa nazikubali kwa sababu zinachangamsha hapa na pale nini, afu watu wengi wanazipenda.
Zinachangamsha.
Nimekaa hivi nimeona tena nani brother Marioo naye kapita nazo tena zile zile, umeona.
Mhm.
Ameua D Voice kaja kaua, umeona.
Yeah.
Mhm.
Kabla hajapoa na mimi nikasema acha niruke nazo kwa sababu ni muziki ambao nauweza pia na naweza nikafanya.
Yeah. Okay.
Nikaruka nao nikafanya ipo siku.
Na producer ambaye amekupigia hii nani?
Producer alinifanyia hii muziki au niseme mpishi wa biti.
Mm. Yeah.
Mhm.
Eh bwana anaitwa Wise Bad mwanangu.
Kali.
Ah,
Yeah,
Anatoka maeneo gani?
Wisebad Moshi hapa hapa huyu jamaa.
ndio anatokea Kilimanjaro hapa hapa Moshi.
Da,
Wisebad.
Yeah,
ametisha sana.
Noma sana. Kwa Wise ni miongoni mwa maproducer ambao ni wakongwe sana kwa Kilimanjaro. Ametengeneza kazi nyingi sana, naweza nikasema hivyo.
ndio.
Combination yako na Wisebad ilikuwaje? Studio, kuanzia studio, lakini pia kwenye huu mdundo wakati anakugongea.
Yeah.
Ni vitu gani hasa ulikuwa unajifunza kwa Wisebad na ulikuwa unashare naye nini sana?
Bwana Mr. Wisebad nimekutana naye mtaani.
Mm.
Yeah. Alinikuta na mimi kipindi hicho naimba imba nini mtaani, ananiona huwa napita hivi nafanya hivi nini naimba imba.
Yeah.
Akaniambia mdogo wangu vipi? Nikamwambia poa brother. Akaniambia vipi unafanya mambo ya muziki? Nikamwambia ndio. Ah, akanipa gwala pale nini, akawa ananiambia unaweza ukafanya zaidi ya hii mdogo wangu nini, usikate tamaa, maana mtaani ndio hivi yani vijana ndo wanajitafuta hivi fresh.
Yeah. Okay. Mm.
Nikaruka nini, nikamuuliza kwani wewe nani? Ndo akanielezea bana, mimi ni producer, nimebamiza ngoma nyingi nini, akawa ananionyesha pale.
Yeah.
Ah, kweli nilienjoy na miziki zake ni mikali kinoma yani.
Mm.
Umeona? Nikamwambia bro, tunaweza tukafanya moja au? Akaniambia sawa, ni wewe tu, karibu mjengoni nini pale.
Yeah.
Nikaenda. Kwenye kati ya vitu ambavyo nilikuwa najifunza kwa Wisebad, bana Wisebad kiukweli aniseme, brother Wisebad ana moyo.
Mm. Yeah.
Yaani ana moyo wa kumsupport mtu, umeona?
Mhm.
Afu anapenda, yani anapenda sikuangusha yani. Yaani tokea nimeenda kwa kurekodi pale kuanzia mwanzo mpaka mwisho pale nimerekodi ngoma karibia wiki na kwa sababu ya nini?
Ah.
Ananifundisha hapa na pale nini na nini na tunabuni vitu vingine, umeona?
Ah.
Kuna huo muziki mimi nilivyoenda kurekodi ilikuwa singeli.
Ilikuwa singeli.
Ilikuwa singeli.
Aha.
Umeona bana?
Mhm.
Sasa katika kufika pale nini tumebamiza ngoma kweli yani.
Mm.
Akatokea blaza mmoja hivi naye ni msanii ndio.
Mm.
Umeona? Akasema hivi, yo bana, mbona kama hii ngoma sio singeli, lakini kama umesikiliza vizuri.
Mm.
Wise naye akamwambia shtuka kweli hii ngoma sio singeli, umeona?
Yeah, so singeli.
Ndio tukakaa pale tukawa tunafikiria nini cha kufanya hivi na pale nini. Kwenye hii ngoma mwisho wa siku tukaja kujua ni benga, ambao ndio muziki ambao unausikia Kinigeria.
Yeah. Unausikia.
Yeah.
Mhm.
Umeona? Kwa kweli tulifurahi kweli, tukamshukuru Mwenyezi Mungu nini pale, tukaingia nao mjengoni tena.
Mm.
Tukaendelea kubamiza kubamiza kubamiza, mwisho wa siku ngoma likatoka kali kabisa.
Okay.
Yeah.
Yes, mi ningetamani kufahamu game ya muziki sasa hivi imekuwa tough kidogo, hasa kwa hawa upcoming generation ambao wanakuja, uzingatie labda support ya una labda una management ambayo inakusimamia.
Ndio.
Wewe umejipanga vipi sasa kuhakikisha bana, mimi lazima nitafute nafasi yangu kwenye muziki?
Yeah. Kwa kweli kama dada alivyoniuliza, mi mambo ya management mi sina.
Mhm.
Wala sina ile support kutoka kwa mtu nini. Umeona? Lakini kwenye upcoming wasanii sasa hivi mimi naambia wasikate tamaa kwa sababu bado safari ipo, umeona? Na hujui mbeleni kuna nini, umeona? Na mimi ninavyosema yani wasanii wa sasa hivi wengi wanapenda kukata tamaa kwa vitu mbalimbali.
Mm.
Umeona? Na
Mm.
Mhm.
ndo maana yake wengine wanafika mahali unasikia msanii fulani kaiti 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 afu baadaye kazima.
Yeah.
Kapotea, yeah.
Yeah, kwa sababu ya kukatishwa tamaa nini.
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Yes, lakini moja ya kitu ambacho pia kinasababisha wasanii wengi kupotea ni ile anakosa consistency, amekuja kwenye game siku mbili. Kwa hiyo sasa umejipanga vipi?
Ndio.
Tegemea magoma back to back na vipi kwenye upande labda wa video na nini?
Ah, kusema kweli yani naambia tu mashabiki zangu, naambia wanangu wa kitaa kwamba mimi nitazidi kufanya mangoma mengi na zaidi ya hili.
Mm.
Mhm.
Yapo mengi kibao mpaka sasa hivi hapo.
Mm.
Na anakuja mengi kibao.
Mm.
Kuhusu video ya hii ngoma, kusema kweli bado sijajipanga kwenye mambo ya video ya hii ngoma kwa sababu ya budget ya pale na hapa na sina support.
Okay.
Mm.
Ndio.
Okay.
Lakini wategemea audio nyingi zaidi.
Ya, nategemea audio nyingi na Mungu akiwish nibamize na mavideo.
Mm. Yeah.
Yeah.
Okay.
Noma sana. Mimi natamani kufahamu kitu kimoja, ndo ngoma yako ya kwanza umeiachia nadhani, si ndio eh?
Ndio.
Umeenda kwa Wisebad pale umerekodi. Kabla hujarekodi ulishawahi kufanya research ya kuzungumza na artist wenzako wengine wa Kilimanjaro labda mkakaa mkashauriana ama haujawahi pia kupata hiyo nafasi?
Yeah. Yeah. Tayari, tayari.
Nani ambaye ushawahi kukutana naye labda ukazungumza?
Bana mimi nishakutana na msanii mmoja hivi anaitwa Gian Flavor. Ya, ni anatokea Upareni kule Same.
Mhm.
Umeona bana, naye sasa hivi yuko mbali kinoma.
Mm.
Ya, nishakutana nao wakina G for real.
Mm.
Wote wale ni mabraza wote ambao nishakutana nao hapa na pale.
G4Real Warongo.
Ya, ni braza tu. Familia.
Eh, noma.
Ya.
Wamekufundisha nini hasa labda?
Ah, mabraza kwa kusema kweli wamenifundisha vitu vingi.
Mm.
Vingi sana yani.
Mm.
Kwanza wamenifundisha jinsi ya kuishi mwanangu.
Mm.
Umeona? Jinsi mziki unataka, umeona?
Mm.
Wakanifundisha Yaani kama vile ninavyotunga mziki, wakanifundisha bana, huko unatunga mziki angalia na ujumbe unaofikisha au maudhui, umeona?
Mm. Ah, ah.
Ili jamii ichukue, umeona?
Ah. Mm, mm.
Angalia ujumbe utakaofikisha, angalia pia burudani, angalia nini? Mandhari, umeona?
Mm.
Ndio.
Noma sana. Na natamani pia kufahamu ya kwamba kwa wasanii wengine ambao wapo wanafanya game sasa hivi, generation wasanii ni wengi sana.
Yeah.
Mhm.
Ndio.
Wewe unajitofautisha vipi na wasanii wengine ambao wapo kwenye game?
Bana, mimi najitofautisha kwenye mambo ya mziki sasa hivi.
Mm.
Kiukweli mimi nasema najipongeza mwenyewe kufika hapa kwenye mziki ambao ndo sasa hivi umeingia na ndo dogo wa kwanza nahisi Kilimanjaro kufanya mziki.
Yeah. Yeah. Mfanya.
Mhm.
Yeah.
Yeah, sure.
Nahisi ni Kilimanjaro hata Arusha.
Yeah.
Yeah. Na pia mimi najipongeza kwa sababu sikuweza kukata tamaa. Kwa sababu mtu ambaye anaanza mziki kwa sasa hivi alafu akutana na miziki kama hizi, alo anaweza akaacha.
Mm. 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 Mm.
Yaani kwa kweli sikudanganya. Yeah.
Noma sana. Hivi wakati unatoa hii kazi, mtu wa kwanza kuisikiliza alikuwa nani?
Bana, mtu wa kwanza kusikiliza hii ngoma ni Gian Flavor. Yeah, akiwa na Wise Body.
Ah, mwanao. Ah, kwambia bana, hebu sikiliza hii kazi.
Yeah, hebu sikiliza hii kazi brother.
Eh. Eh, nyumbani umesikia chochote kuhusiana na hii kazi?
Yeah, washaisikia sana na wana enjoy nini muda wote.
Nani ambaye anasikiliza sana?
Bana, sister anasikiliza, shangazi, wanangu pia pale pale ndani nini
Ah, ah, ah.
Mhm.
wanasikiliza.
Ah. Nyumbani ni hapa pa Moshi eh? Maeneo gani?
Yaani mi hapa Moshi nakaa Shanty Town, lakini mimi ni mzaliwa wa Rombo.
Ah.